Ambacho ni cha kukamilisha robo ya nne ya baraza hili kwa kazi zilizofanywa katika kipindi hicho ambacho ninyi wote ni mashahidi, na kimsingi kazi zote tumekwisha zijadili kwenye kamati zetu za kudumu. Kwa hiyo leo katika baraza hili tutakuwa tunamaliza mwaka uliopita, kwa maana wenye viti wa kamati za kudumu watapata nafasi ya kuwasilisha taarifa, na baada ya kuziwasilisha taarifa, sisi kama wajumbe wa baraza tutapata nafasi, ama niseme ninyi mtapata nafasi ya kuzithibitisha ili ziweze kuwa kumbukumbu ya halmashauri, na hivyo sasa kujiandaa na kikao rasmi kile cha mwaka ambacho kitafanya uchaguzi wa kumthibitisha naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na uteuzi wa kamati mpya za kudumu za halmashauri. Lakini kabla sijafungua, nichukue fursa hii, Mheshimiwa Mkurugenzi, naibu meya na waheshimiwa madiwani, niwashukuru sana waheshimiwa wenye viti wa kamati za kudumu ambapo leo watakuwa wanapitisha kama taarifa zao za mwisho kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Hongereni sana. Lakini vile vile niwashukuru na niwapongeze sana waheshimiwa madiwani kwa ushirikiano ambao mliwapa wenye viti hao kuhakikisha kwamba wanatimiza majukumu yao na hivyo kuisaidia halmashauri kufikia malengo yanayotarajiwa. Nilikuwa naongea na mkurugenzi, tumekubaliana taarifa itakuja, tunataka tufanye baraza jingine siku ya Ijumaa. Leo ni siku ya Jumatano. Mwenyezi Mungu akitujalia, kwa maana tuna kesho siku ya Ijumaa tufanye kikao saa 8 mchana ili tuweze kukamilisha ngwe yetu, kwa maana ya kumthibitisha naibu meya na kupata wenye viti, wajumbe wapya wa kamati, na wenye viti wanaweza kuwa wale wale au wajumbe wapya wa kamati ili shughuli ziweze kuendelea. Kwa hiyo ninawaomba waheshimiwa, tumekuwa na marathon, vikao vimekuwa vingi na shughuli ni nyingi, kila ukiamka kuna jambo jipya linatokea. Sasa Ijumaa tufike kama tulivyofika leo mchana ili tuweze kukamilisha ngwe hiyo na tuweze kujipanga sasa kutekeleza robo ya kwanza kwa maana ya mwaka mpya wa kiserikali.
Kwa upande wa Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, nikiri kwanza kabisa nichukue fursa hii kushukuru serikali kwa kutuletea walimu, japo kama tunavyosema kwamba siku zote walimu huwa hawatoshi, kwa sababu kwamba kila siku tunajenga mashule, kwa maana kwamba tunaongeza na madarasa. Lakini mkakati wa halmashauri kwanza kabisa kujielekeza katika kuangalia jinsi gani tutawezesha tunatumia hii on source angalau basi kuajiri walimu wetu kwa njia ya mkataba. Lakini sio hicho tu, mwaka jana kwa maana kwamba mwezi wa 4 kama sikosei, tulifanya testing ya visual learning, kwa maana kwamba e-learning. Tulitest tukasema kwamba sasa tutaenda kusomesha wanafunzi wetu kwa kutumia screens, kwa maana kwamba mwalimu atakaa shule moja, lakini tuta connect na shule nyingine zita join class. Nishukuru testing ile ilifanikiwa. Zoezi lilobaki ilikuwa ni kutafuta sasa vifaa, kwa maana kwamba natumia neno moja la kitaalamu tunaita smart boards. Smart boards itakuwezesha kwamba nikiwa hapa na ile zoezi kwa tunalitest nikiwa hapa katika kikao changu na watendaji wa kata, lakini kwa naona kinachoendelea katika shule za sekondari tofauti, hasa katika masomo hayo unayosema ya science. Sasa dunia sasa hivi inabadilika, tukasema kwamba ifike wakati sasa tuende katika visual learning. Kwa maana kwamba hata CMT yangu nimeambia kwamba kuanzia sasa kama mtu katika ukaguzi wa miradi so long as ana laptop, ana mtandao, tutakuwa tunatumia Zoom kule alipo, tutafanya vikao. Hali kadhalika kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo tulichokifanya, nilimwambia afisa elimu sekondari kwamba tuandae budget ya kutumia zile smart boards.
Kwa ajili ya kuja kuconnect katika shule zetu, lakini pia tutumie wale service providers ambao sasa watatulink, kwa sababu ni swala ambalo litahusisha masuala ya kimtandao. Nishukuru tu kwamba afisa elimu sekondari alitenga jumla ya shilingi milioni 16 kwa ajili ya kununua hizo smart boards, kwa sababu ile testing tuliyofanya mara ya kwanza tulikuwa tutatumia hizi projectors alafu na vitu vinashikashika tu, yani vilikuwa haiko katika utaratibu mzuri, lakini tukasema kwamba ili tufanikishe tuwe na smart board. Kwa hiyo nikambana afisa elimu sekondari nikamwambia kwamba tafuta katika bajeti yako tupate hizi smart boards. Na kwa kutumia utaalamu wa mtaalamu wetu wa IT ukasema kwamba smart board moja approximately kama milioni 5. Tukasema kama tutafute hizo fedha. Lakini kilichoshindikana mpaka sasa ambacho tulikwama kitu kimoja tu kwamba yule supplier ambaye atakuwa anatoa zile smart boards. Kwa hiyo mchakato huo upo unaendelea, pamoja kwamba serikali imetuletea walimu, lakini sasa Kinondoni itakuwa nadhani tutaenda kutekeleza masomo yetu ya sayansi kwa kutumia smart boards. Lakini pia niombe tu waheshimiwa madiwani ambao mko na wengi wenu kama Mheshimiwa Luka ni wadau sana sana wa maendeleo, kwamba niwaombe tu kwamba pamoja na kutumia hizo smart board pia tutahitaji theaters. Lazima sasa tujielekeze katika kutengeneza angalau theater mbili tatu ambapo zitakuwa zina accommodate wanafunzi wetu wengi kwa ajili ya kujifundishia. Kwa hiyo Mheshimiwa Lioto, nikushukuru na nimefurahi sana kwa concern yako ya walimu. Ni kweli bila walimu hata sisi tusingekuwa hapa, tuko tunaifanyia kazi. Na la mwisho kabisa lilikuwa ni swala la supplier kupatikana ambaye ataweza kusupply hizo smart board, na zikipatikana tutaanza hiyo njia ya smart board, lakini pia wa mkataba kwa ambao tutakuwa tuna uwezo nao tutawachukua, lakini pia hatutachoka kuwaomba TAMISEMI pale ambapo kuna kwenye upenyo wa kutupatia walimu basi wanatupatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Asante.
Connect hata shule tatu kwa wakati mmoja, kwamba mwalimu kama ni science akafundisha hapa, wa kule Mbweni akasoma muda huo huo, wa Kambangwa akasoma, wa Hananasifu akasoma, wa Mzimuni akasoma. Tunaanza na hii milioni 16, bado ni ndogo, hii ndio tunaanza, lakini lengo ni kwamba kwenye next financial year au hata kwenye budget review ya Desemba, uhitaji ukiwepo, tutaongeza fedha ili tuweze kuzipata ziwe nyingi na tuweze kutawanya kwenye shule zetu nyingi za sekondari. Muuliza swali anayefuata Mheshimiwa.
Tunawasilisha taarifa zetu za kamati kwa robo ya nne, na pengine wajumbe waliokuwepo kwenye kamati au tuliopo kwenye kamati ya huduma za uchumi, ama tukapata nafasi ya kuwa tena wajumbe ama tusipate nafasi kulingana na utakavyoona inafaa. Mheshimiwa Mstahiki, ningeomba kutumia nafasi hii kwa niaba ya kamati ya wajumbe wote wa kamati, kwanza kukushukuru wewe mstahiki pamoja na mkurugenzi kwa kutuamini kutuweka kwenye kamati ambayo ni kamati muhimu sana katika halmashauri yetu. Na kusema ukweli, Mheshimiwa Mstahiki Meya, kamati yetu ya huduma za uchumi, afya na elimu imefanya kazi kubwa sana kwa kipindi chote cha tulichokuwa katika kamati hii. Imefanya mambo ambayo toka uhuru umepatikana hapa Kinondoni yalikuwa yameshindikanika, hayajafanyika, lakini yamefanyika kupitia kamati hii. Mheshimiwa, nasema hivyo kwa sababu yapo mambo ambayo tumeyafanya. Kwa mfano kule Kinondoni ilikuwepo kuna tatizo kubwa sana la kituo cha afya. Kwa kweli kamati ilipiga kelele na wewe mstahiki meya ukatusaidia na hatimaye Kinondoni wamepata kituo cha afya. Kwa sisi ambao tumerudia baraza tunafahamu hiyo ilikuwa ni historia kwa baraza lililopita. Lakini pia ilikuwa pia ni shida kupata sekondari kule Kinondoni, na yenyewe kamati imepigana kuhakikisha tumepata sekondari pamoja na mazingira magumu tuliokutana nayo, lakini mstahiki meya pamoja na wewe pamoja na mkurugenzi mlitusaidia na tukapita na njia nyingine ambazo ziliweza kufanya wepesi tukapata shule ya sekondari. Lakini maeneo mengine tumejenga shule, tumejenga matundu ya vyoo. Ukienda kwenye Sekta ya afya ndio usiseme, kuna vituo vya afya vingi vinaendelea kujengwa kata ya Wazo, kata ya Mbweni, Kigogo tumeendelea kuimprove. Kwa hiyo kwa kweli kamati hii imefanya vizuri sana. Lakini pia Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa nini nimesema kuna mambo yamefanywa hajawahi kufanywa toka tumepata uhuru? Toka tumepata uhuru, manispaa ya Kinondoni imekuwa na shule moja tu ya English medium kwa maana ya shule ya Oysterbay. Lakini kupitia kamati hii na mkurugenzi kupitia wataalamu wake shule ya msingi tumeweza kubadilisha shule 5 zinazofundisha kwa mfumo wa Kiswahili na kwenda kwenye mfumo wa Kiingereza kwa maana ya English medium, jambo ambalo halijawahi kutokea katika manispaa ya Kinondoni. Lakini pia tumeweza kusajili shule moja ya Kiingereza ambayo ni ile kule Kunduchi. Kwa hiyo kwa jumla tutakuwa na shule 7 zinazofundisha kwa Kiingereza katika manispaa yetu ya Kinondoni. Na hii kazi Mheshimiwa imefanyika kwenye baraza lako hili jipya ambalo wewe ndio meya wetu. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe na waheshimiwa madiwani, nawapongezeni sana kwa hayo na yale mengine mengi ambayo sijayataja, kama kusimamia ufaulu, ufaulu umeendelea kupanda, kusimamia huduma za afya, tumeendelea kutoa huduma za afya vizuri. Kwa hiyo yote hii ni kutokana na usimamizi wenu mzuri. Nawashukuru sana kwa ushirikiano wajumbe ambao mmenipa. Kama tukipata bahati ya kuwa tena wajumbe kwenye kamati tutaendelea kushirikiana. Tukipata nafasi ya kuwa kwa wajumbe kwenye kamati nyingine, basi tutaendelea pia kushirikiana. Sasa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba sasa kuwasilisha taarifa ya robo ya nne. Mheshimiwa, katika kipindi cha robo ya nne, ilikuwa tangulizi na shukrani Mheshimiwa. Ndio ya mwisho mwisho hiyo Mheshimiwa. Mheshimiwa, katika kipindi cha robo ya nne, kamati ya huduma za uchumi, afya na elimu imefanya ziara katika maeneo mbalimbali ikiwemo ujenzi wa kituo cha afya Mbweni, ujenzi wa soko la Omachinga Bunju kwa maana ya kata ya Mabwepande, ujenzi wa vyumba vya 6 vya madarasa vya ghorofa shule ya msingi Michael Rio, ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa ya ghorofa Matundu na matundu 11 ya choo shule ya sekondari mpya inayojengwa Kunduchi. Kamati pia iliweza kukaa kikao tarehe 3 mwezi wa 8 kujadili ziara yake ambayo ilitoka na maazimio mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, kituo cha afya Mbweni Malindi iliazimiwa kuwa mkandarasi afuate specification. Mheshimiwa, tumekuwa na changamoto ya usimamizi kwenye miradi yetu ya ujenzi, hasa kwenye upande wa material. Sasa tulikwenda pale Mbweni tukakuta kazi ni nzuri, lakini milango na BOQ kinachosomeka ni tofauti milango iliyowekwa. Milango iliyowekwa sio ya mninga kama ilivyoelekezwa. Kwa hiyo kamati ilielekeza mkandarasi yule aelekezwe atoe zile frame za milango, aweke frame za milango kama ilivyoelekezwa kwenye BOQ. Shule ya msingi Michael Rio iliazimiwa kuwa nondo zilizokuwa zimebaki 102 za milimita 16 zibadilishwe, kwa maana zipelekwe kwenye miradi mingine inayoendelea ya halmashauri ili tuweze kubadilishana nao watupatie nondo za milimita 12 ambazo zinahitajika ili paweze kumalizika kazi ya slabu iliyokuwa inafanyika pale, kwa sababu nondo zile zinaharibika na mradi ulikuwa umesimama. Lakini pia kamati, mheshimiwa, iliazimia upande wa injinia kuangaliwe ni namna gani tunaweza tukapata usimamizi mzuri. Tutabaki tukimwonea injinia mkuu, injinia Mpaki, lakini ukweli ni kwamba wasimamizi wanaosimamia miradi mbalimbali ya halmashauri katika sekta ya afya na sekta hizi za elimu, usimamizi umekuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo mheshimiwa, sijui baraza lako litaona namna gani tuiongezee uwezo hii idara ya injinia ili tuweze kupata kazi nzuri kulingana na fedha ambazo halmashauri inatumia kwenye miradi hiyo. Shule ya sekondari Kunduchi Iliazimiwa kuwa mhandisi wa manispaa alete mchoro na skopu ya kazi ya shule ya sekondari ya Kunduchi ili kubainisha tofauti ya malipo ya fundi anayejenga shule ya msingi Maikorio kiasi cha shilingi milioni 48 na shule ya sekondari Kunduchi kiasi cha shilingi milioni 150. Mheshimiwa.